Huwa nasema kila sehemu kwamba kuna mambo matano ya kuzingatia ya muhimu kabisa. Mojawapo kwenye matano ni uchaguzi. Kuna mitihani, kuna sensa, kuna mwenge na kuna ugeni wa kitaifa. Hii leo sisi tunadili na uchaguzi mkuu. Sasa uchaguzi mdogo wa kata ya Nala, ninyi ni miongoni mwa watumishi, ni miongoni mwa Watanzania wachache mliopata bahati hii ya kwenda kuwawakilisha wengine kwa ajili ya kuongoza wapiga kura watakaokuja kupiga kura tarehe 19 Septemba kwenye uchaguzi mdogo wa kata ya Nala. Kwa hiyo tumewaamini, tumewapa ridhaa hiyo na nafasi hiyo, mwende mkafanye kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa kabisa. Wakati tunawachagueni tuliangalia sifa zenu, mliomba wengi. Mheshimiwa Jaji, tulikuwa na maombi 1500. Lakini kupata hawa 12 ni mchakato tumeufanya usiku na mchana mpaka tukapata 12 na waakiba wawili. Kwa hiyo sio kwamba wale hawana sifa, hapana. Wote mlipata sifa, lakini tulitakiwa kuwa na 12, lakini nyinyi ndio mmepata hawa wachache. Kwa hiyo niwaombe sana, tuwe na sifa, na sifa mojawapo lazima awe raia wa Tanzania. Wote mlikuwa raia, lakini pia awe mwadilifu, mvumilivu, mwenye hekima, busara, msikivu na anayeweza kufanya kazi kwa kujituma. Tunaamini haya mtaenda kuyazingatia. Haya mtakwenda kuyazingatia, lakini pia mmekula kiapo. Tunasema kwenye zile sifa tumesema asiwe mshabiki wa chama. Chama chako sasa umeshakiacha huko. Usiende kwenye kufanya jambo hili ukawa unashabikia chama cha siasa, hairuhusiwi. Umeshakula kiapo cha kutunza siri, umeshakula kiapo cha kujitoa kwenye wanachama wa siasa, hao yamekwisha. Chochote utakachokwenda kukiona kule ndani ni siri yako. Wewe ni mtumishi wa tume. Sawa sawa. Lakini pia kazi yenu nyingine kubwa, mnakwenda kuwasaidia wale wapiga kura. Mnaenda kuwasaidia bila upendeleo wowote wala ubaguzi wa aina yeyote. Sawa sawa. Lakini sambamba na hilo, leo mtapata mafunzo ya majukumu yenu, nini mnakwenda kufanya kwenye shughuli hiyo ya tarehe 19. Kwenye vituo vya kupigia kura mtapewa orodha ya wapiga, mtakuta kuna orodha ya wapiga kura zimebandikwa pale. Sasa kazi yenu kuwaongoza wale wapiga kura. Na uzuri, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imejipanga vizuri. Orodha ya wapiga kura imepangwa alphabetical kwa majina. Kama ni Amina utamkuta kwenye column ya Amina, A B C D. Akija pale mpiga kura akisema mimi jina langu ni Juma, nenda kwenye J tu. Kwa hiyo vitabu vya majina ya wapiga kura vimepangwa alphabetical. Nyinyi wote hapa ni wasomi. Maombi alisema at least kidato cha ngapi? Cha ninyi wote mmeshavuka hiyo stage, maana yake mnajua nini maana alphabetical order.